Tunaanza na taarifa ya ajali nchini Tanzania ambapo serikali nchini humo imeendelea kuchukua hatua za kuwawajibisha watendaji na wasimamizi wa mamlaka zinazoshughulika na kivuko cha MV Nyerere kilichozama Septemba 20 na kuua watu 224. Licha ya hatua hizo, lakini changamoto ya utayari wa kushughulika na majanga na ya namna hiyo katika vifaa na rasilimali zimeibua mjadala katika maeneo mbalimbali nchini humo. Tuungane sasa na mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Tanzania kwa maelezo zaidi.
Jumapili ya mwisho wa juma lililopita, maziko ya miili 9 miongoni mwa watu waliofariki katika ajali hiyo yalifanyika katika eneo maalum katika kisiwa cha Ukara. Miili mingine 219 imetambuliwa na ndugu zao na taratibu za mazishi zinaendelea.
Nimekuja hapa nimempoteza kakaangu na watoto wake watatu. Anaitwa Malima Rutakubi, ametokea Mliti, alikuwa anaenda Ukara.
Kwa kweli huo msiba, hiyo misiba kwa kweli inatupa huzuni sana kiasi kwamba Wanaukerewe tungeomba tu labda serikali tusaidie, labda tuletee meli kubwa ambayo ni kubwa hapo, kwa sababu kale kanazidiwa ni kadogo. Watu ni wengi kutoka kisiwa cha Ukara kwenda Ukerewe, watu ni wengi mno. Tunaomba tupate meli kubwa ambayo inaweza ikapata uhakika wa kubeba wale watu kwa awamu watakayopanga kwamba labda ni tiripu mbili.
Tukiwaambia msijaze sana wasikii jamani, kama siku ya Alhamisi jamani, tunaomba serikali tuangalie jamani, vinginevyo tutakuwa tunaisha tu, watakuwa wanajaza kama miogo kwenye gunia jamani.
Serikali nayo imeendelea kuchukua hatua. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezivunja bodi ya ushauri ya wakala wa ufundi na umeme TAMESA pamoja na bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kufuatia ajali hiyo. Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameunda tume ya watu 7 itakayoongozwa na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara kuchunguza tukio la ajali hiyo, huku taarifa za awali zikibainisha kuwa kivuko hiko kilichokuwa na uwezo wa kubeba abiria 101 na mizigo tani 25 kilikuwa na abiria zaidi ya 265.
Tayari tumewakamata maafisa wote waliokuwa wanahusika na uendeshaji wa kivuko na wenye wajibu wa kusimamia usalama wa vyombo vya usafiri wa majini, na hatua ya kuwakamata kwa mahojiano ya awali imeanza kutekelezwa.
Kando na hayo, suala la utayari kama nchi wa kuyakabili matukio ya aina hii nalo limezua mjadala katika maeneo mbalimbali. Uharaka wa kufika katika eneo la tukio, uhaba wa vifaa vya kisasa na idadi ya waokoaji ikiwemo waogeleaji ni mambo yaliyoonyeshwa kidole, huku wengi wakitaka kuboreshwa zaidi, jambo linaloungwa mkono na baadhi ya waokoaji. Bado juhudi za kukitoa kivuko cha MV Nyerere katika maji zinaendelea, huku tayari zabuni ya ununuzi wa kivuko kipya katika eneo hilo imetangazwa. Serikali imeweka kivuko cha muda cha MV Nyehunge ili kuwezesha shughuli za kila siku za wakazi wa visiwa vya Bugolora na Ukara kuendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.